Na sasa hivi tuelekee moja kwa moja hadi kwenye ukumbi wa Bomas. Mwenzangu David Muthoka aweze kutupatia muktasari wa yanayojiri kwenye upande ule.
Hadia na kupata kwa njia iliyo swafi zaidi nikiwa hapa katika ukumbi wa Bomas ambao bila shaka ndio kitovu cha ujumuishaji wa matokeo ya uchaguzi wa urais. Na dakika chache zilizopita pamekuwepo na matangazo ambayo yametolewa hapa na wale makamishna wa IEBC na haswa mwenyekiti Wafula Chebukati na kamishna Abdi Guliye kuhusu zoezi nzima hapa linapoendelea kwa siku yake ya nne. Na mojawapo ya matangazo hayo ni kuhusiana na ni kina nani ambao wanatakiwa kuwa ndani ya ukumbi huu wakati ujumuishaji na matangazo, yani kina nani wanaoshinda uchaguzi wa urais katika maeneo bunge yanapoendelea. Na katika tangazo hilo haswa lililotolewa na kamishna Abdi Guliye ni kwamba idadi na aina za watu ambao wanatarajiwa kuwa hapa imepunguzwa, na sasa watu pekee wanaotakiwa kuwa hapa ni makundi mbalimbali ikiwemo moja, waangalizi wa uchaguzi huu, maafisa wa IEBC na haswa makarani wanaoendesha shughuli nzima ya ujumuishaji wa kura, vile vile wale waliotumwa na mataifa ya kigeni almaarufu diplomats, na hatimaye wale maajenti ambao IEBC ina majina yao wanaowakilisha wawaniaji tofauti wa kipute cha urais. Na hivyo basi usemi huu umeonekana kulenga baadhi ya wanasiasa ambao wamekuwa wakifurika eneo hili wakitarajia kutangazwa kwa mwaniaji wao kama mshindi wa uchaguzi huu, na mmoja wao wakiwa ni wanasiasa kutoka mrengo wa Azimio na haswa seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, gavana wa sasa, gavana mteule wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, na kikosi kizima cha Azimio ambacho kimefurika hapa pamoja na wenzao kutoka mrengo wa Kenya Kwanza. Kwani kufikia sasa na katika saa chache zilizopita kuanzia jana jioni pamekuwepo na purukushani na patashika kati ya mirengo hiyo miwili, na hivyo basi kwa njia moja au nyingine kuhitilafiana na zoezi nzima la ujumuishaji na matangazo ya wanaoshinda kipute hiki cha urais katika maeneo bunge. Na hivyo basi IEBC imeonekana kutoa msimamo kwamba watu ambao wanasiasa wengine ambao si maajenti waondoke, na hilo limeweza kuibua hisia mbalimbali na hisia kali zaidi haswa kutoka kwa wanasiasa wa Azimio ambao walitaka hata kuelekea alikokuwa mwenyekiti Wafula Chebukati kutaka kuelewa haswa ni kwa nini tangazo hilo limetolewa. Lakini tumemwona Chebukati akiondoka akiandamana na makamishna wake baada ya tangazo na agizo kwao kuondoka, na hivyo basi wapo hapa wakiwa wanazungumza mawili matatu na maafisa wa polisi, labda kujaribu kujitetea na kujaribu kusema kwamba uwepo wao hapa hautaathiri shughuli nzima. Lakini msimamo wa IEBC kufikia sasa ni kwamba wanasiasa wengine ambao si maajenti, ambao majina yao hayako kwa IEBC, basi wanatakiwa kuondoka. Na hivi sasa tunavyozungumza, naarifiwa kwamba nje ya ukumbi huu tayari vikosi vya maafisa wa usalama vinazidi kuongezeka, labda kwa njia moja au nyingine vikipokea maagizo ya kuweza kudumisha usalama na vile vile kuweza kudumisha hali ya utulivu ndani ya ukumbi huu. Lakini tunatarajia kuona endapo basi IEBC itakuwa ikilegeza msimamo wake kuhusiana na makundi yanayotakiwa kuwa ndani ya ukumbi huu. La pili, tangazo ambalo limetolewa na IEBC ni kuhusiana na zoezi nzima la kuwapokea wale wasimamizi wa uchaguzi kutoka maeneo bunge na kuhakikisha kwamba karatasi au fomu 34A wanazoleta na fomu 34B wanazoleta zimethibitishwa na zikaweza kuidhinishwa na kutangazwa na IEBC. Ni zoezi ambalo liling'oa nanga siku ya Alhamisi, na kufikia sasa kulingana na takwimu za IEBC ni kwamba tayari wasimamizi 265 walishafika katika ukumbi huu, na kati ya siku hizo tatu kufikia sasa wasimamizi 141 ndio tu ambao wameweza kusaidika na kaweza kuwasilisha fomu walizonazo hapa na matangazo, mojawapo ya matangazo katika maeneo bunge wanayosimamia kutangazwa. Na ina maana kwamba kwenye foleni wapo wasimamizi takriban 124 ambao Kwa zaidi ya siku tatu wamekuwa hapa wakikesha siku nenda siku rudi, wakisubiri zamu yao na maafisa na makarani na makamishna wa IEBC. Na kwa sababu wamekuwepo kwa kipindi kirefu na pameanza kuwa na mshike mshike kuhusiana na ni lini basi wataweza kuhudumiwa, IEBC imegeuza mchakato mzima wa kuwapokea na kuweza kushughulikia fomu 34A na fomu 30B walizonazo. Na sasa tofauti na awali ambapo walikuwa mwanzo wanakutana na maafisa na makarani wa IEBC, ikiwemo wale wanaoshughulikia masuala ya IT, masuala ya kiteknolojia, na fomu hizo kuthibitishwa na kisha kuelekea kwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Sasa wanachotakiwa kufanya ni kwamba wataanzia na kumwona Chebukati, ambapo wataziacha zile fomu 34A na fomu 30B walizonazo pamoja na karatasi zingine walizonazo kuhusiana na uchaguzi huu. Kisha baada ya hapo watashuka kuja katika palipo na madawati, pana madawati takriban 10 ili kuweza kuhakikisha kwamba zile fomu walizonazo zimehakikiwa, na hatimaye ndipo tutakapokuwa tukiona matangazo yanapeperushwa na kutangazwa na tume ya IEBC. Hivyo basi ni mojawapo tu ya mabadiliko ambayo yameweza kutolewa na IEBC muda mchache uliopita, lengo kuu likiwa kuhakikisha kwamba manake siku ambazo au dirisha ambalo IEBC inalo la kutangaza mshindi linazidi kuwa ndogo, na hivyo basi sasa tume ya IEBC ipo mbioni kutangaza mrithi wa Rais Uhuru Kenyatta. Hivyo basi Chebukati na makamishna wenzake wanaamini baada ya kubadilisha mkondo mzima, wanatarajia kwamba zoezi nzima litakuwa likienda kwa kasi zaidi kushinda awali. Manake siku tatu tangu zoezi hili lilipoanza tuna maeneo bunge 290, lakini kufikia sasa maeneo bunge 85 ndio tu matokeo kutoka maeneo bunge hayo yametangazwa. Na katika matokeo hayo tumeona kwamba ni kivumbi kikali haswa kati ya naibu rais William Ruto anayepeperusha bendera ya chama cha UDA na Raila Odinga anayepeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Lakini sasa endapo wamekuwa wakifanya hivyo kwa siku tatu na pamesalia takriban tu siku tatu kabla ya Jumanne, siku ya mwisho ya IEBC kutangaza mshindi, hivyo basi ina maana kwamba endapo watatumia mbinu ile ile waliokuwa wakitumia hawatakuwa wakimaliza shughuli hii. Kwa hivyo bila shaka wanatarajia kwamba shughuli hii na mchakato mzima wa kuweza kuhakiki zile fomu 34A na 34B zitaweza kuenda kwa njia ya kasi zaidi baada ya kugeuza mchakato mzima. Lakini letu hapa ni sikio, letu hapa ni jicho, maanake tunazidi tu kufuatilia na kuona matangazo jinsi yanayotolewa moja kwa moja na makamishna wa IEBC, tukiwa tunaangazia macho yote katika viwambo vilivyo hapa vinavyoonyesha jinsi wawaniaji mbalimbali walivyo katika kinyang'anyiro cha urais na vile vile katika kile kipute cha Ikulu. Hadia.
Shukran mwenzangu David Muthoka akiwa kwenye ukumbi wa Bomas, kituo cha kitaifa jumuishi na vilevile cha kuhakiki matokeo ya uchaguzi wa urais, hususan zile fomu 34A na B zikiwa zinahakikiwa pale. Na alikuwa anatupatia muktasari tu wa mabadiliko yaliyowekwa na